Unaendelea salama?
Uko mzima kabisa, fresh.
Mimi nimesema nikutafute juu sijakuona.
Yeah. Hata nilikuwa naendesha ndio sikuweza kushika simu, sasa nikaona miss call.
Oh.
Na
Sasa uchaguzi, mi niliona notice jana kwamba unafaa kufanyika leo,
Yeah.
na nimefika pale kwenye boardroom ya County Commission asubuhi na mapema sana,
Na
hata wakifungua mimi nilikuwepo, lakini ni kama pande yako haupo juu manake hata mwenyekiti ambaye anawania nafasi ya mwenyekiti Godana Roma nimemuona pale.
Yeah.
Watu wake ambao wanawania siwajui hao wengine, but nimemjua Jatane, huyu alikuwa anaitwa Hani.
Yeah.
Lakini upande wako najaribu kuulizia, naambiwa hamna yeyote mtu wako amefika pamoja na wewe na hata wale agents wenyu. Sijui kunaendaje, mumesusia uchaguzi au vipi?
Yeah, si tulisusia because vile hata juzi nilikuelezea, this thing has took tribal dimension. Yeah, na unajua tunasemanga wenye wanaishi kwa nyumba ya glass hawarushangi mawe.
Ni kweli, ni kweli.
So Marsabit is a volatile place. Unajua Moyale, Marsabit, vile tribal clashes imeumiza watu. And now when our opponent now indirectly use the tribal leaders to coerce and intimidate our delegates, inakuwa very unfortunate. Na juzi pia nilikueleza hivyo.
Naam, uligusia swala hilo ambalo tulimuuliza pia.
Yeah, na nimesikia alikanusha, alikanusha, nimesikia hiyo clip. But unajua this thing happens na kama haingekuwa sisi hatungesema. But the bottom line is that whatever you do in darkness, binadamu kama wajajua, the Almighty God knows, sivyo?
Ni kweli, ni kweli.
And at the end of the day you will not appear in front of your creature, your creator, accompanied by your tribal elders, your friends or whatever. Utasimama peke yako. So soccer election is not a do or die affair.
True.
Na once mtu sasa ameenda hiyo direction and these guys majority are from his community and sometimes pushing somebody because of myself akuje akosane na community yake, itakuwa I'll be somebody who is very selfish because hakuna hapa AI tunachunga. Na when I and my team majority tulijoin soccer, it was not because of financial or whatever incentive. This is just passion driven. So these are young boys ambaye nilikuwa nimekueleza mbeleni and some ni kuna walimu na all these guys hakuna ile mategemeo sana ambaye sio watu ati wanajiweza sana. So sometimes hawezi kujikata na community.
Ni kweli.
So I know even some of my supporters are there and I told them, they called me yesterday, the other day, I called them, just go, but sikuwa nimewaelezea that we have plan B. Nilikuwa nataka tu let democracy prevail and isikuwe sasa mtu fulani mi nampush because ananisupport akuja akosane na familia yake ama his community. Yeah, so tukaonelea one sasa itafika hapo hata mimi nianze sasa uhasama ianze, tuanze kusema fulani ulitulenga because of this, hata mimi nitafanya hivi. You see now na sports sio kitu inataka ukabila na nini. So that's why even in the morning the returning officer and the presiding officer called me. I told them we've just boycotted. We have our blessing, you have our blessing.
Let's continue, but when the rubber touches the ground, watu watajua kama Mohamed hizo miaka zote kuna milioni alikuwa anakula as they allege. Let them see. Na the reality on the ground is not as simple as running for a seat. Sports ni kitu ya kujitolea. So that's why we said for the peace to prevail, for that tuseme nini, utengamano na nini, niachilie tu watu waende wapige kura, just as mtu asikosane na mzee yake, asikosane na family and friends, waende tu wa vote. I know they support me, some of them. So nikasema tu waende. You see? So sisi msimamo wetu ni hiyo. I called all my team. We decided that way.
So timu yako yote
That's why we never sent the agents. We never sent anybody. It's like that. Vitu zingine sitaki kusema, you see. The bottom line is this thing our opponents have took it to tribal dimension. Kuna mwingine hata nilimpigianga kitambo before hata just initially tu wakati election ilikuwa imetangazwa tarehe, after tuliweka delegates. He's from Sololo. He's a delegate from Sololo. So I told him, just don't vote for me. Na huyo ndio hata the only delegate nilimwambia, just don't vote for me.
Mbona?
Because, yeah, the way he was talking, na ni mtu mzima among those delegates, ni mtu amekomaa. I've never expected that he will succumb to that pressure. So he's a friend I've known for many years through sports. So aliniambia, nimetumaniwa, Godana amenitumania fulani, amenitumania fulani. Ikafika the last person he said ni mtu tulikuwa tunafanya yeye kazi hapa Moyale, kazi ya serikali, but now he's on transfer na ni mtu tena kidogo ananishinda na umri. Alisema sasa huyu is like a father to me.
Yeye ndiye alitumwa kwake amwambie asikupigie kura.
Alipigiwa simu, unaona, from his statement. Akaniambia, sasa huyu chairman huyu sasa sijui vile nitamwambia, is a fatherly figure, alinisomesha. You see how things are.
Yes.
So nikamwambia before hata aseme, unajua chairman, sasa because of this sikupigii kura, I told him, I've understood you. Kindly don't vote for me. In fact, ukisimama election, unajua hata yule anakupinga huwezi kumwambia usinipigie, sivyo?
Ni kweli, ni kweli.
In fact hata yule hata mnasimama pamoja, kama ingekuwa ni ile kura ya siasa, unasimama gavana, hata gavana mwenzako unamwambia hata wewe nakuomba kura, si inakwanga hivyo?
Ni kweli, ni kweli.
Although unajua hata kupigia, but that is the language.
Unajua tu hata kupigia, Lakini unamuomba kura yako.
Unamuomba. But huyu delegate nilimwambia, kindly don't vote for me. I thought you are a gentleman, but if you succumb to such pressure, sport is supposed to do away with the siasa, the sijui tribes, dini na nini, because utapata hata Liverpool na nini kuna Muislamu kama Mo Salah na Wakristo na hata Jew saa zingine wako, sivyo?
Yes, wako.
But we put our difference aside and then we work as a team for that club.
Very true.
So sport is supposed to eradicate such things. So nikamwambia, kindly please, I thought you are a gentleman, but where is that it has reached? Kindly don't vote for me. Follow your people. You see?
Yes.
So hawa wale wengine, they were just calling me. In fact, most of them walikuwa nasema, chairman, hata kukuface imekuwa ngumu, sijui hata tutakuface aje.
So out of these 10 delegates, wote wameconfirmia kwamba they've been maybe intimidated?
Four of them.
Four.
Yeah.
That is 4 out of 10.
One is from my community, itakuwa 5.
Okay, so watano kati ya 10 already wao wameshawishiwa.
Eh? Yeah.
Watano wameshawishiwa.
Watano already. Kuna wale walishawishiwa, nikajua hao watanipigia. But out of the last five I remained with, hii sasa ni wale sijuzi tukiongea nilikwambia hata just recently kuna yule aliniambia, unajua kuna wazee na kina mama walitoka kwangu saa 5 ya usiku na the statement they use is usipigie Nyap, sijui inaitwa nini kwa Kizungu, I don't know. Eh? Unaona? So don't vote for Nyap. Sitaki kusema ni adui ama ni nini, but don't vote for Nyap while unaona kuna kijana yetu hapa. Na according to him anasema aliambiwa, "You are not voting as fulani," sitaki kutaja yeye jina, "You are voting as Borana." My God. You see?
Hivi sasa itachukuliwa hatua gani sasa baada ya hapa?
No. No hatua, because me, I wish them all the best.
Inasemekana kwamba unapanga kwenda kotini baada ya hili.
Ah, no. Hakuna kotini mimi naenda. Washerekee, tell them wa celebrate. Hakuna kotini tunaenda, but si tuko kwa sport bado. I'm still in soccer. Soka wakati nilijoin soka sikuwa chairman ya federation. Yeah, nilijoin just as an individual club, wakanichagua nikakuwa chairman ya club. Baadaye nikaenda nikajoin federation, nikajitrain referee. So still I can make contribution. Yeah, so in fact I'm planning to sponsor under 13 youth soccer side ya Moyale. And I'm collecting the names of the teams wako kufanya registration. Hello.
Hello, hello, nakupata mkubwa.
Yeah, teams wako kufanya registration. So me and my one of the former officials ya sub branch from my community, we are sponsoring. So maybe by December, God willing, tutakuwa tumeanza na tunasema wale wataingia ofisi wakuwe na sisi tushikane, but wajue sasa kuna somebody in opposition out there. It's not business as usual. Watimize tu chenye walikuwa wanasema watatimizia. And I know that hii campaign iko na sponsorship ya sport department ya county, especially the CEC and the chief officer. So kama maybe hii pesa ya county haikuwa inafanywa kwa vile Mohamed ndio alikuwa huko, hawataki kufund, let them fund now because their puppet is there. Puppet yao nimemuondokea, amefika, because I have a son and daughters ambaye nawasukuma kwa soka. So it's not my future, it's future of my kids and other people's children. So let them now, kama sasa hii pesa ya county ilikuwa imefungwa because I'm not friendly to them, let them sponsor. But now let them prepare their account books. I'm ready now to ask more questions through maybe my lawyers. Whatever the county ilikuwa inapata pesa ya sports, let the department prepare themselves. I'm coming for them at the right time.
What do you mean ukisema kwamba utakuja kwao? Maybe hapo unaweza tufafanulia?
Yeah, let them tell us whatever the funds ambayo ilikuwa allocated, how they were using.
So utakwenda kotini kwa ajili ya hilo?
Tutasema tukifika hapo.
Okay. Mtu atasema
But now wajue hii ni Raila ako nje sasa.
Okay, mtu atasema kwamba usha concede defeat japo matangazo ya uchaguzi hayajawekwa wazi. Ukisema vile itakuwa ni kweli?
Nita concede defeat aje na hata sija participate kwa election?
Hivyo.
You concede defeat when you participated in that process. When my agents are not there, when none of my team members are there. You see, because in the morning I told the RO, just talk to headquarter, call off the election. Mi sina mambo. So they can label the way they want, but concede defeat?
Maybe
No.
Bwana Nane, hebu nikiuliza, nao uchaguzi kulingana na namna ambavyo umefanyika, hii ni pande moja, kwamba pande yako yote, lineup yako, agent wako, agent wenyu katika lineup yako hakuna yeyote aliyefika.
Yeah.
Maybe wewe ulikuwa na mapendekezo tofauti,
How?
Uchaguzi utupiliwe mbali, mjipange upya.
No. Mi nilikuambia vizuri, Marsabit is a volatile area. Na these majority of delegates ambaye come from Borana community have been coerced, wengine to vote against me, wengine kunioppose directly. You see, to choose between me and the community. So as a grown up person, as somebody who has been a community leader, I don't want somebody kuachana na community yake because of me. You see? So for their own security, for their own welfare, wacha nicheze tu vile walicheza. Let them follow their community as they have been coerced. And then tuone sasa another election, what course of action we will take. But as for now, sisi kususia election ni kwa ajili sasa tukienda, unajua my presence will make somebody, Isaac Waihenya ukiwa huko, na nilikuwa najua we ni supporter wangu. And once maybe nitapata ile kura sijapata,
Unashuku ni kama
Isaac Waihenya hajanipigia. You see? Yeah? Naye ukinipigia, watu wako watakuangalia, okay, So you've chosen Mohammed over our son, our community.
Ulisaliti jamii.
Na tulikuambia usipigie adui saa zile mtu yetu ako hapa. You see? So sitaki ifike hapo because hakuna pesa kama kina Abshiro, si tunaenda kucontrol hapo kwa FKF, sijui milioni kadhaa, ama kama MP tunapewa milioni kadhaa, sijui bilioni kadhaa una control. Maybe if people thought that tukiwa huko tulikuwa driven na hizo pesa, wacha waingie ofisi waone. Na kuna wakati nilikuambia sometimes we go down our pocket to do some things for sports. Yeah, let them see. So itakuwa ni handing over nyingine mzuri sana. Wasibabaike, hakuna mtu ataenda kotini. We will prepare our things and then do smooth handing over and then tusukume mpira.
Okay, so uta hand over vizuri iwapo Godana atashinda na hakutakuwa ugomvi wowote na utaendelea kusupport michezo katika jimbo la Marsabit.
Si tumesusia, si already atatangazwa tu, haina shida. Wasiogope kumtangaza. I know huko on the ground. Just tell them, I know you have recorded this voice, and then just tell them this is the chairman speaking. Hatuna kesi, hatuna kesi. Wamtangaze, kama hujamtangaza wamtangaze.
It's okay sir. Sasa tumekuwa na wanahabari wengine, so we'll ask if we can share the sauti na wanahabari wa vyombo vingine including IPSE ambao pia wamekuja kucover election hii.
Yeah, haina shida. But isikuwe sasa unajua saa zingine wanahabari muna edit, mnawacha ile tumesema zingine, mnawekanga zingine. Sasa kwa wasikilizaji sasa wanakuja kuona.
Yeah. It's,
So isikuwe hivyo.
We always advocate kwa kufanya professional journalism.
Yeah, so kindly I pray that mnafanya hivyo and Time will tell that who is for soccer. We are still in soccer. Soccer will not end because tumetoka madarakani. Tutakuwa tuna support na pesa yetu. Kama ni wahisani, I will still look for wahisani because of soccer in Marsabit County and in Moyale where I come from. So let them feel free. We will work together if they are ready to work with us. But now our responsibility now is check and balance. Watu wajiangalie vizuri.
It's okay, sir. In case kuna jambo lingine.
Kama walikuwa wamefika huko ati wanaenda kukula, ati Mohamed kuna kitu alikuwa anakula.
Nasema hakukuwa chochote cha kukula kwa ofisi.
Wacha waingie wakuambie. Kaa mwezi kadhaa after election ya president imefanyika, kaa like 3-4 months hivi, pigia wale wako kwa ofisi waulize,
Hali ikoje?
hii mmepata?
It's okay, sir. Tutafuatilia. In case kutakuwa na jambo, that is after elections zimetangazwa, kama tutahitaji kukutafuta tutakutafuta.
Yeah, so in case kama kuna yule ameingia huko anajua ati hapa nitaenda kukula, he or she will be in shock.
Lakini
Na wajue, I repeat, wajue this is now Raila on loose. Yeah. And you know vile Raila anateteanga wananchi.
Anatetea wananchi wake.
Yeah, I know What made the county sport department to campaign against me ni ile maswali nilikuwa nauliza on behalf of the soccer fraternity.
Wananchi wote kwa ujumla.
And I will still continue to ask because as a Kenyan you have the right to information.
Kweli kweli.
Niwe chairman nikose kuwe chairman, bado maswali nitauliza.
Kweli.
Now that I'm in position, I'm very good at that. And I will perfect it more than Raila. Yeah.
Sawa sawa mkubwa, sisi in case of anything tutakutafuta.
Yeah. Welcome.
Na tunashukuru kwa kukubali kusema na sisi, juu manake tulikuwa tunataka kufuatilia.
Mi siogopi, si kila wakati ukipiga simu unanipata.
Sasa hatukuwa tunajua nini kinaendelea. Lakini tunashukuru kwamba umetoa mwanga wenyewe kwamba hali jinsi ilivyo. Na iwapo yatatokea mambo tutakutafuta.
Yeah, so I know that you know when wakati Kibaki aliingia, it was historic that all the opposition joined hands kutoa puppet ya Moi wakati huo alikuwa Uhuru, sivyo?
Yes.
And then despite alikuwa kwa wheelchair, through his foot soldiers, Kibaki alishinda.
Very true.
But what happened less than 2 years, watu walianza kupigania madaraka mpaka marehemu Wamalwa, if you remember, alisema power has gone into our heads that tumekaa kwa opposition sana. Akasema tumekuwa drunkard na power. Eventually alikufa. And na unakuja serikali ya NAK wakati hiyo, kina Ngilu, kina Moi, kina Saitoti wote si walitoka before term ya kwanza iishe. And I know hii opposition ambaye sasa wanakuja kwa ofisi, I know what brought them together is tribalism.
Unasema kikosi hakitaenda mbali.
What brought them together is tribalism. Tangaza hii tafadhali, usiwache nje. Is tribalism brought them together. Because me and my team, in my team I have a Kikuyu. In my team I have an Arab. In my team, me from minority Burji is there. In my team I have a Borana. In my team I have a Rendille. In my team I have a Gabra. This is face of the county. Although the ile kabila inakaa Marsabit ni around 13, but position ni sita. I did all my best to include these guys. Now point ilikuwa ni isiende kwa Nyap. Kwa nini mtu yetu asiongoze? You see? I know what brought them together is tribalism. Na najua wakifika ground kila mtu atarudi kwa club yake.
Na siku nyingine sasa nitakupigia vile ground iko nitakueleza. Hii honeymoon itaisha vile hiyo ya NARC iliisha ambayo walitoa KANU. Hii honeymoon itaisha. Because the reality on the ground is different. Hakuna pesa and you will run to your club. Nitaanza kusema okay, kumbe ulituita pamoja, sasa umerudi kwa club. Kama ingekuwa ni siasa tungesema ni chama. Sasa mtu atarudi kwa club yake, utaanza kusema ala, tulikupigia kumbe ni timu yangu utakuja kudhulumu. So we will see. And I will call you and share with you.
It's okay. We tutazidi kushirikiana na maswala yanayohusu kabumbu katika kaunti ya Marsabit. Sisi hatutasita kukutafuta katika kutusaidia aidha kuchanganua au hata mwelekeo kwa njia moja au nyingine.
I'm very ready day and night.
Naam. Tunashukuru sana mkubwa, kama kuna jambo lingine tutakutafuta.
Welcome ndugu yangu, karibuni.
Asante sana. Aya, thank you and have a good day.